Mwenyekiti wa kamati ya uongozi Mbeya TAZARA Mhandisi Berteli Kamugisha ameeleza changamoto anazokabiliana nazo mbele ya mkuu wa mkoa wa Songwe, ikiwemo kutupwa miili ya watu waliouawa ikiokotwa pembeni ya reli. Tupate undani wa taarifa hiyo.
TAZARA inakabiliwa na changamoto mbalimbali kwa namna moja au nyingine ambazo zimekuwa zikiathiri utendaji na utekelezaji wa majukumu ya kila siku, ambapo inajumuisha changamoto zifuatazo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni miili ya watu kutupwa relini. Kumekuwa na changamoto ya uokotwaji wa miili ya binadamu katika reli yetu, na hii inasababishwa na watu wasio wema kufanya mauaji, na baada ya mauaji wanatupa miili kwenye reli ili ionekane watu hao wamegongwa na treni zetu wakati zikitembea. Reli ya TAZARA inapita katika mikoa mitatu: mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe, kwa upande wa wilaya ya Mbeya kitazara. Kwa matukio hayo huwa yanatokea maeneo tofauti tofauti, inaweza ikatokea mkoa wa Songwe, inaweza ikatokea mkoa wa Mbeya, hata Njombe. Matukio hayo yakitokea, kuna ambayo yanaweza yakatokea kutokana na yaani mtu kugongwa na treni, lakini kuna ambayo yanaweza yakasababishwa na watu wasiofahamika, alafu akaleta relini ili ionekane mtu kagongwa na treni. Sasa ni present changamoto hiyo kwa maana ya kwamba kwa mkoa wa Songwe waweze kuaddress swala hilo kwenye kamati yake ya ulinzi na usalama, waone namna gani wanaweza wakafanya uchunguzi ili haya matukio yaweze kudhibitiwa. Sisi kama TAZARA, kama uongozi wa TAZARA wa wilaya ya Mbeya, hatuwezi kujua na namna gani kamati ya ulinzi na usalama itareact katika swala hilo. Ni masuala ya kitaalamu na ya kiuchunguzi. Kwa hiyo ndio maana nikaliaddress kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa kwa upande wa Songwe. Moja, kuna changamoto ya uhujumu wa miundombinu ya reli. Kwa kuwa reli yetu inapita maeneo mengi ambayo yanazungukwa na wananchi, kumezuka tabia ya wananchi wasio wema kuhujumu miundombinu ya reli kwa kuiba vifaa kama boti, fasteners, kuvunja points na kukata vyuma. Uhujumu huo ni hatari sana kwa kuwa unaweza ukasababisha ajali na kuleta upotevu wa maisha ya abiria pamoja na mizigo mbalimbali na kupelekea shirika kupata hasara kubwa. Changamoto nyingine ni uvamizi wa miundombinu ya reli. Wananchi wasio wema wamekuwa na tabia ya kuvamia maeneo ambayo reli inapita na kujenga majengo ambayo ni kinyume cha sheria. Kwa mujibu wa sheria ya TAZARA ya mwaka 1995 imeweka umbali kutoka katikati ya reli ambayo tunasema ni hifadhi ya reli umbali wa mita 50 pande zote, lakini wananchi wamekuwa hawajali, wanajenga structures katika maeneo ya hifadhi ya reli, na hili zoezi na mara nyingi imetokea hata katika eneo la Iyanga hapa katika mkoa wa Songwe pamoja na Tunduma. Changamoto nyingine ni uchakavu wa miundombinu ya reli. Kuna changamoto ya uchakavu wa miundombinu ya reli kwa maana ya njia, railway track, miundombinu ya ishara na mawasiliano, signaling and telecom equipment. Kuna uchakavu wa mabehewa ya mizigo pia na upungufu wa mabehewa ya abiria, lakini tumekuwa pia na upungufu wa vipuri kwa ajili ya vichwa vyetu vya treni.